Tukisonga mbele ni kwamba wadau wa mchezo wa karate wanataka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhakikisha kwamba kuna pesa zinazotengewa michezo hiyo ili kufanikisha jinsi inavyofanyika kwenye michezo mingine nchini. Kulingana na wasimamizi wa mchezo huo, kaunti ya Kakamega hawajawahi kupokea ufadhili wowote licha ya kuwekwa kwa bajeti. Aidha, wanasema kwamba mara kwa mara wamekuwa wakifika kwenye afisi husika kutafuta ufadhili, ila juhudi zao zimekuwa zikigonga mwamba. Waziri wa maswala ya michezo na utamaduni kaunti ya Kakamega, Jacqueline Masiche, amekiri hilo na kusema kwamba amesikiza kilio chao.
Protect your head. Protect your head. 2, 4, 7.
Ningetaka at least hadi shule si kila mtu ako na training gears, so nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia kila mtu apate.
Utapata pesa mingi wakizitenga, wanazitenga kwa mambo ya football, kwa mambo ya athletics, kwa mambo ya boxing. Kama wewe mwandishi wa habari ushaisikia kwa serikali imeunda uwanja wa karate, lakini serikali inatenga mabilioni kuunda uwanja wa mpira.
Ile changamoto tuko nayo kubwa ni ya vifaa. Kama naona kama saa hii tulifaa tukuwe na kitu inaitwa tatami. Tatami ni mat ile inatumika wakati watu wanacheza karate.
Now that they have come out and we are now aware of their existence, they'll definitely be in the team because we are concentrating actually in the new financial year more of diversification.